Naona kweli jamani, hakuna mwangaza.
Wangezima ile kitu ya nyuma.
Habari zenyu tena.
Oh, ameandika kwa simu.
Mko poa? Najua leo si siku nzuri, lakini pia ni siku ya kumsherekea na kumwenzi Winnie. Winnie amekuwa dada yetu, amekuwa rafiki, amekuwa mtu mwema haswa kwa familia yangu, labda mimi niseme. And then one thing ningependa pia kuwafahamisha, a few days before Winnie left kwenda Uturuki, yani Turkey, alinipressure sana, akaniambia, "Lulu, before I go, mimi na mom tuko na zawadi yako." So I was wondering, zawadi ya nini mom? Wewe enda and then ukishapona kuja ulete zawadi. Nikamwambia hapana. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko South Coast. By then nilikuwa South Coast. Akaniambia wewe usijali, italetwa mpaka South Coast. And true to her word, niletewa box ingine imejaa zawadi mingi sana. I was so shocked. Nikamwambia asante. And then we had planned kufanya shajara ya nyingine ya pili, but then again kulikuwa na miscommunication kiasi. But ile message alinitumia ya mwisho, ningeisoma vizuri ningeelewa labda ameniambia kwa heri. But I knew Winnie as a strong woman, a fighter. Manake aliniambia at first ile video yake ikienda viral akilia, nikamuuliza, "Mam, nini tena? I thought tuko sawa." Akaniambia hapana. Imagine Lulu, kati ya zile side effects iko na side effects 41 na moja yao ni death. Nikamwambia usijali, akaniambia yeah, mimi sitakufa, hii kitu haitaniua. Conversation yetu ilienda hapo, tulimalizana hapo. What I can say about Winnie, I'm so happy kwamba kuna wasanii wengi sana hapa. Some we've worked with, some we have not worked with. But then again, I'd like you to borrow a leaf from Winnie. Winnie alikuwa mtiifu sana. In fact, nimejua juzi kama Winnie ni mdogo wangu. I thought ni mkubwa wangu. Vile alikuwa akiongea, akini advise mambo na sanaa, sana sana Mombasa, you think kwamba ni msichana mkubwa zaidi yangu and yet ako miaka 2 chini yangu. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusema, tumwige Winnie. No one is perfect, but Winnie alikuwa msichana mzuri sana. Winnie alikuwa very disciplined. Winnie hakuwa na team. Winnie tumemaliza naye project, hakutuona sisi kama enemies. Alimaliza na sisi project, but then again bado communication was there. Na kitu akipenda atasema, "Lulu, nimependa this mami, na hii sijaipenda." So friendship, relationship ikaendelea. Let me read something that kidogo ni it's a brief yenye Rashid ameandika. Ni kitu kidogo, utaniwia radhi. Amesema niseme hivi, ni Kiswahili kigumu, lakini mtaniruhusu nisome, sawa? Sawa. Tofauti na wengi, mimi siko hapa kumwaga mwigizaji mahiri aliyefanya kazi na sisi, yani Jiffy Pictures, bali mimi niko hapa kutoa heshima za kipekee kwa dada, rafiki na mwanafamilia wa Jiffy Pictures. Bwire alikuwa mfano halisi wa kipaji kilicho na bidii, nidhamu, upendo na bila majivuno. Uwepo wake katika maisha yetu umeacha athari kubwa kwa wote waliotangamana naye kujifunza kwamba ubora wa mtu ni utu na ungwana, wala sio kiburi, sifa na majivuno. Kwa wazazi, najua mna pigo, lakini kwangu mna mwana mwingine. Kwangu nimeondokewa na dada aliyenijali, kunipenda na kunithamini hadi dakika za mwisho. Tutakumiss Dida, daima tutakumbuka. Na pia vile vile Rashid pia ameweza kusema asante kwa korosho. Lakini mbali na hii,